Ili kudhibiti idadi ya watu kutokana na upungufu wa rasilimali. Mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi, Esther Passaris, amesema haya wakati wa maadhimisho ya siku ya mazingira duniani. Aidha, Passaris alitumia fursa hii kushinikiza serikali kuongeza rasilimali katika shule za serikali pamoja na miundo msingi ili kuweza kudhibiti idadi kubwa ya wanafunzi. Katika shughuli hiyo, Passaris alitoa ufadhili wa hema na mashine za kuosha gari katika shirika la NGAAF.
Wazazi, tafadhali chungeni watoto, alafu pia pimeni kizazi. Population imekuwa kubwa sana, shida imekuwa nyingi sana. Ha? Tupange kizazi. Ha? Wajua kuna wengine ambao wanawaambia muzae kwa sababu wanataka kura, na saa ile mnateseka hawajui. Nimechoka kuona single mothers kila pahali. Kama uko na mmoja mbili, tujaribu juu chini, tuwa empower, muwe na pesa yenyu. Ha? Single father wa kwanza ametoka, wa pili hata kusaidia. Ha? Tafadhali tupime kizazi, tuelimishe watoto wetu. Ni elimu peke yake itatoa umaskini.
We've been receiving trees through donations, and we normally have a system that outputs trees to schools, to hospitals, to police stations. And then we create a program that cares for these trees through continuous maintenance of these forests. So we are calling to people out there, join us, donate a tree, we will help you grow it. The biggest challenges we have is purely lack of enough funds. We want to reach out to more people out there, but accessing some regions, looking at the 47 counties where we actually have CBOs from all over, it's a big of a challenge. Reaching out, training people, because we have to train them about nursery care, tree care, and forest care. It's a bit of a challenge.
Na katika hali ya kusaidia katika kukuza